Yes, karibu na karibu tena mtazamaji wa Mponela Update, ikiwa ni siku nyingine na ni wakati mwingine ambao tunaenda kupatia zile exclusive za moto ambazo tumekuandalia hapa kupitia Mponela Update. Mimi naitwa Michael, wengi wanapenda kuniita mtaalamu wa pasi za mwisho, lakini wengine wanapenda kuniita Professor Breaking News. Na kubwa zaidi ambalo ninalo hapa mezani, exclusive update ambayo nimekuandalia hapa mtazamaji wa Mponela Update, nafikiri utafurahi kweli kweli. Ukumbuke siku chache zilizopita Da Young Africans, watoto wabishi kutokea Kariakoo, walimfukuza kocha wao Pedro Goncalves ambaye waliona kama Yanga haimfai Pedro Goncalves, wakaona wamfurushe kabisa aondoke kwenye kikosi chao baada ya performance ya timu yao kuwa mbaya. Na taarifa ambayo ninayo hapa, taarifa nzuri kweli kweli kwa mashabiki wa Yanga Africans, nadhani watafurahi kweli kweli. Ni kuhusiana na kocha ambaye anafanya kazi huko Kaizer Chiefs, ni kocha msaidizi wa Nasreddine Nabi, anaitwa Halil Ben Yusufu. Huenda akaja kuchukua mikoba ya kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Ben Yusufu ni kocha wa Kaizer Chiefs, aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Nasreddine Nabi. Lakini pia tukumbuke Ben Yusuf alishawahi pita kwenye kikosi cha Yanga Africans ambapo alifanya kazi na Nasreddine Nabi, kipindi hicho Nasreddine Nabi akiwa Yanga Africans. Sasa mimi nakudokezea mambo machache tu, mambo kuhusu huyu kocha ambaye atakuja Yanga Africans. Kwanza ni raia wa wapi? Inabidi ufahamu kupitia hilo. Huyu ni raia anatokea Tunisia, Ben Yusuf Halil. Lakini pia mbinu zake bwana, anajulikana kwa mbinu za kiufundi zaidi. Yeye mara nyingi anapenda uchambuzi wa mchezo wa nidhamu ya timu, lakini ana leseni za ukocha CAF A na CAF B. Na kuhusiana na vilabu ambavyo amevipita, huyu hapa Halil Ben Yusuf, kocha ambaye anatarajia kuja Young Africans kuungana na Moal ni pamoja na Patrick Mabedi. Alishawahi fanya kazi Young Africans akiwa na Nasreddine Nabi, lakini pia amefanya klabu Africain ya Tunisia. Nadhani pia klabu Africain mnaijua kweli kweli, ambayo pia alishawahi kucheza na Young Africans kipindi hicho Yanga, ambapo alikuwa msaidizi ni kocha Ben Yusuf mwenyewe na Nasreddine Nabi. Lakini pia Stade Tunis, nadhani watu mnaijua Stade Tunis, ila pia amewahi kufanya Al Adala ya Saudi Arabia. Hiyo hapo ni CV au profile ambayo anayo kocha ambaye anatarajia kujiunga na Da Young Africans, Ben Yusuf, ambaye alishawahi kufanya kazi pia Yanga, lakini alishawahi kufanya kazi pia na kocha Nasreddine Nabi kote kote Young Africans pamoja na Kaizer Chiefs. Lakini baada ya Nabi kuondoka Kaizer Chiefs mwaka 2025, kwa maana ya mwaka jana, Ben Yusuf alipandishwa kuwa kocha mkuu kwa kushirikiana na Cedric Kaze. Najua nikimtaja Kaze mtamkumbuka, huyu pia alikuwa ni kocha msaidizi wa Young Africans ambaye kwa sasa pia yupo Kaizer Chiefs, ambaye wameungana na Ben Yusuf ambaye anatarajia kuja Young Africans. Je, style yake ni style gani? Yeye Ben Yusuf anapenda timu icheze pasi nyingi sana na possession, mpira ambao wananchi wanaopenda kweli kweli, lakini anaamini sana kwenye maandalizi ya kisaikolojia kwa wachezaji kwamba wachezaji wakiwa vizuri kweli basi uwanjani ni swadata. Ila pia Ben Yusuf ni mzuri sana kwenye kutumia vijana wengi na mfumo wa kushambulia kwa mpangilio. Kwa hiyo vijana ambao wapo Young Africans wakina Shehani Hamis pamoja na wengine tuwatarajie watakuja kufanya vizuri hapo. Huo ndio mwisho wetu mtazamaji wa Mponela Update. Mimi nimekupatia exclusive chache kuhusiana na kocha ambaye atajiunga na Young Africans muda sio mrefu. Kikubwa tu endelea kufuatilia Mponela Update uweze kupata exclusive mbalimbali. Mimi naitwa Michael, kama nilivyokuambia, goodbye. Endelea kusubscribe Mponela Update na kupata taarifa zaidi.